Mambo vipi watu wangu, kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Na siku ya leo niko na huyu best yangu anaitwa Eugene.
Ni aje bro?
Fiti, naongea na sauti ndio tusikike huko.
Oh, ni aje bro?
Fiti fiti.
Oh, niko fiti pia.
So watu wengi wanajua huyu jamaa alikuwa US, akakuja ikakuja kumrambisha, akarambishwa na bibi yake. Bibi yake yuaitwa nani? Beka.
Si bibi yangu tafadhali bro.
Eh? Lakini si alikuwa, si tuongee tu ile fact tu. Si.
Alikuwa
Wacha tu tuweke alikuwa. But saa hii hamko pamoja.
mwenda zake bibi yangu. Oh, sawa. It's okay, it's okay.
Wacha tuiweke tu hivyo. So umekuwa aje?
Niko fiti. Pambana pambana tu. Yeah.
Siku ya leo naona mambo imechemka chemka, tumemanage kupatana na daktari na pia Beka mwenyewe amejileta.
Yeah.
Ulikuwa unatarajia unaweza pata ATM yako ama mambo ilikuwa aje?
Okay, sikuwa natarajia tutapata hiyo ATM. Actually hata mimi unajua sikupigiwa simu.
Obvious.
Nilijileta tu mwenyewe na after nimejileta sijajua nilifika aje, but the good thing ni kulikuwa na the bad thing, that is tulipata ile pesa haikukuja hata quarter. Uliona haikuwa hata quarter.
Yeah.
Na the good thing ni account, ile kidogo ile yenye ilikuwa imebakia kwa account ndio tutaenda confirm kwa sababu ATM niko nayo. Yeah, ATM niko nayo. So tuna hope hiyo ingine itarudishwa na hizi vitu zingine zitaendelea pia kufanywa venye inafaa kufanyika.
Na baadhi wenye wamekuwa wakifuatilia huu jamaa leo bibi yake alikuwa ameamua kurudisha do, na pesa yenye amerudisha alikuwa arudisha ile si, ATM alikuwa ameenda nayo, ilikuwa na 3.5, akakuja akachomoa 5, hii 3 ikakuja ikafungiwa. So leo alikuwa ameamua kuleta hiyo 5, but pesa yenye ameleta hata iko imefika 50, but sasa after ku hand over hiyo pesa kwa daktari akaanza kuruka, akaanza kusema ilikuwa 500, si ndio? 500, of which kila mtu tu wenye tulikuwa hapo, mimi, Eugene, daktari, Ray na PL, kila mtu alikuwa tu ameona hiyo pesa, tulihesabu sisi wenyewe hata ikufika 50, but yeye alikuwa anasema amepeana 500, na alafu kitu ingine hakuwa anataka ukue hapo.
Sijajua kwa nini hakuwa anataka nikue, ndio najaribu kujiuliza mbona hakuwa anataka nikue, but at least nilikuwa na ilikuwa kuprove hiyo point ya kuona ile kitu yenye tumeiona.
Yeah.
Yeah.
Sababu kuna kitu mimi nimekuwa nikijiuliza, sababu time alikuwa anaulizwa upigiwe simu ataki. So kitu yenye after ametoa hiyo do, kitu yenye nilikuja nikafikiria, hiyo pesa angekuja apatane na daktari wakiwa wawili na tukue sisi hatukuwa, angepea daktari alafu akuja aseme hiyo pesa ilikuwa 500, of which mwanzo mwanzo alikuwa amesema sijui pesa imetumika, anarudisha yenye imebaki.
Alisema anarudisha yenye imebaki.
But sasa 500,000 YG anaamua kurudisha 48,000 bwana. Hiyo kitu
I'm wondering kwa sababu sijajua hiyo pesa. Okay, lakini niko na hope itarudi kwa sababu daktari alikuwa amesema yes ameitumia but pesa itarudi.
Yeah.
So nikiangalia in terms of ye kurudisha, sijui atauza nini ndio arudishe hiyo pesa.
But pesa si lazima akuwe nayo. Kama ulikuwa unatumia huyu dem 120 monthly na bado unamuongezea pesa ingine, kama ni dem ako na akili si anapaswa kuwa alikuwa na save save.
Okay. That is, lakini hatujui.
Ile tu ku save save, sio si ati siwezi sema hana do.
Okay, kama alikuwa na save, mbona hakuja aibe basi ingine?
Shida sasa iko hapo.
That is what I'm wondering.
Na niulize huyu dem, kwa hiyo miaka mmekaa na yeye before uende US, tabia zake zilikuwa aje? Sababu unajua si mtu hawezi kuja tu abadilike once pa.
Asa hiyo nini, hiyo venye nilikuwa nimeelezea hapo previously. Unajua nilimwacha kama ako shule.
Yeah.
Yeah. So nilikuwa najua atakuwa na the same character ile yenye nilikuwa nimemwacha akiwa shule, na pia nikakuwa najua hatabadilika, like atabakia the same person, but sasa So siwezi jua ni peer pressure, siwezi jua and the kind of friends, sijui friends wake ni akina nani.
Yeah.
So maybe ilikuwa something that ilitoka from the peer, hiyo mabeshte wake.
Yeah. Sasa wewe ukitoka US ulikuwa unafikiria kaa kitu kama hiyo inaweza happen ama tu ni kitu tu ilikuja tu ikakukuta mpaka hata wewe ukakuwa shocked?
Okay, mi siku expect kitu kama hiyo, but nilikuwa na such a feeling. That's why nika have kuwatafuta ndio tukafanya the nini, the sanitization, the loyalty. Ndio sasa after tumefanya nikajua these other things zenye nilikuwa nafikiria maybe they are not existing, na ni ukweli tumeona hizo vitu. Okay, hatujui, but we are yet to know.
Talking about daktari, I think siku ya kwanza alikwambia vitu zako zitarudi, akakuja akwambia kuna biashara ziko pahali. And I think pia leo kuna venye mmeongea. Sikuwa hapo but I think kuna ile nini yenye mmeongea na mkaagree kulingana na wewe na unaweza daktari amekusaidia kivipi ama unaweza pea rate gani daktari kulingana na wewe mpaka leo?
Okay, rating inakwanga ni 5 star na kurudi chini ama inakwanga ni kuanzia?
Wache tuseme kati ya 100% unaweza mpea?
Okay, with no doubt nitapatia daktari 100% kwa sababu ATM imerudi.
Yeah.
That is the thing number one, imerudi.
Yeah.
So hiyo lazima tutanini, hiyo daktari tutampatia 100%. So okay, definitely rating tutampatia yote.
Yeah.
Okay, wacha with the doubt hiyo ya maybe the other things, but wacha tumpatie 99.999%. Hiyo 0.1, when the rest of the things zitarudishwa, tutamjazia ile 0.001.
One. But mi upande wangu kwa saa hii naweza sema daktari anafanya kazi mzuri, sababu tulianza from nothing.
Kazi iko sawa.
ATM ikakuja ikaenda, pesa ikakuja ika nini, at least saa hii tumeanza kuona matunda.
Kuna mwangaza inakuja.
Na mwangaza ya kwanza yenye tumeona, kitu ya kwanza ATM ilikuwa imeenda. Right now uko na ATM yako.
I have it.
Kitu ya pili, alikuwa arudishe do, but hata kama hazikuwa zote, ye mwenyewe kuna venye daktari amefanya kazi mpaka hata dem mwenyewe ako zile za ako willing kurudisha mali yako.
Yeah.
So kuna shamba, tuseme kitu yenye imebaki saa hii tuongelee shamba na hizo duka. Na pia sijui kama umeambia daktari muda yako ya huku Kenya kuna venye inasonga.
Daktari alikuwa amejua kwa sababu tulikuwa tumemwelezea it's only a month, but kuna ile extension period yenye pengine itakuwa ya kidogo tu, haitakuwa like haiwezi pita, itakuwa tu ni extension kidogo, but kulingana na venye mambo inaenda, I think with the shortest time possible tutakuwa tumemaliza hii process, na after kuimaliza that means kila kitu itakuwa set.
Yeah. Yeah. Haiwezi pita wiki. Yeah.
Yes.
Wa. So watu wangu, wache tufike hapo. Mambo leo kuna venye ilikuja ikachemka. But daktari yeye alifanya kazi yake. Kawaida watu wenye mnajua huu madamu wa Eugene anakuanga mtu wa mioto, anakujanga akiwa amewaka, yeye atakangi. Anakuanga mtu kiburi, kiburi kwanza inakuanga Pro Max. Hiyo kwanza ndio wanga inamharibu. Alafu kama saa hii kuna warning amepewa, arudishe do za Eugene ama kitu baya imwapenie, but yeye ni don't care. Yeye ako zile chenye kitafanyika kihappen, atanyonyesha. But wacha tuone, ATM imerudi but haijarudi kwa si ati ni ile alikuwa yeye mwenyewe anapenda irudi, hata yeye mwenyewe hajajua venye imefika hapo. So imerudishwa but hata yeye mwenyewe hawezi kaa chini na explain venye imekuja, sababu hata yeye amekuwa shocked venye hiyo ATM imenini. Pesa alijaribu kurudisha but pesa otas, pesa ilikuwa kidogo, ilikuwa less than 50,000 na pesa ilikuwa 500,000 na kuna period yenye amepewa. So wacha tuone venye mambo itakuwa, sababu daktari amesema kama mbaya mbaya, Huyu madam hataki kusikiza daktari, anamuongelesha venye anataka, hataki kusikizana na bwanake. Sababu watu hukosana, watu hurudiana. Sababu kuna msemo inasemanga usiwahi ingilia watu wawili wanapendana. Ni kama unapatana kwa plot watu wamekosana, unaenda kuwa separate vita watu wawili wapendanao, baadaye unakuja unapata wako pamoja, unajiona wewe ndio mjinga. But kulingana na jamaa wetu mambo imechemka. So huwezi jua kama wanaweza ongea, but kulingana na madam mwenyewe, madam mwenyewe hayuko gidhaa. So wacha tumpe, amepewa period ya leo, amepewa sijui mpaka saa 10. Wacha tuone venye mambo itakuwa. Kakiwaka kawaka tu kakiendanga. Situfike hapo na msisahau kusubscribe. Pia kuna channel ya Brighton, msisahau kufika huko. Pia kuna director wetu anaitwa director Ray P. Msisahau kufika hapo, tusupportiane, tuinuane na mambo itakuwa fresh. Peace.